Bwana mtazamaji wa Supa TV, ni baada ya dakika 90 kuisha hapa Mkwakwani Tanga. Ama hakika mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ambao Young Africans sasa vikombe vinne kambani. Niko na rafiki yangu hapa ambaye ametoka jijini Dar es Salaam na pikipiki mpaka kufika hapa. Ni dakika 90 zimeisha, atatueleza anarudije, lakini pia hii Yanga imekuwa ni ya moto kwelikweli. Na kitu ambacho nataka kukiandika ndugu yangu.
Nimeandika historia.
Naam.
Nimekuja kushuhudia fainali ya kibabe kabisa. Mmoja kitaka ubingwa, ila mimi nilimwambia wewe utakuwa kama msindikizaji. Yaani nilimuona kama agenda heka. Ila sasa nilimwambia kitu kimoja. Mkoa wa Tanga bana, kulikuwa kuna mambo mawili hapa. Mkoa wa Tanga bana, kulikuwa kuna kombe, afu huku huu mkoa unasifika kwa machenza na machungwa.
Na mambo yetu yale.
Sasa mimi ninachojua kwamba kombe na machenza na machungwa. Sasa basi sasa kashajulikana sasa nani kabeba kombe na nani kabeba machenza. Nendeni kwenye gari la Azam mtakuta kabeba machenza kule. Kwa hiyo alichokiambulia mkoa wa Tanga. Huu ndo mkoa wa Tanga, waja leo warudi leo leo. Haitegemei umerudi na kimbinyiko fuso au treni. Ila kinachotakiwa waja leo warudi leo leo. Sasa hapa tushasema kwamba walisema kwamba ishi mpaka ishe. Kwenye ligi kuu walikuwa wanakataa, sasa imeshafanyaje? Ligi kuu ikaisha. Ikaja tena kwenye msimu kwenye FA wakasema haishi mpaka ishe. Tumekwenda finali, Azam amekuja anasema kwamba bila Fiston Kalala Mayele ubingwa mapema, bila Aziz Ki ubingwa mapema. Nikamwambieje Azamu, Yanga hii tumesajili kila mchezaji aitetee nembo ya Yanga. Yaani mwanajeshi mmoja kama hayupo walokuwepo, yani kama amemwagiwa upupu, kama uamini mlete kapiko wako, si kapiko si kamiko sijui. Akasema sio na sopu, nikamwambia sopu sabuni ishaisha hiyo, tushaitia kwenye maji ishaisha. Tumemwona ndani wanazunguka na kaptua tu ndani mle. Sasa imeshaonyesha kabisa nani baba na nani mama. Na hisi sasa wakati tunarudi nyumbani sasa kuna mtu anaenda kulambwa makofi huko.
Nani?
Si Azamu. Sasa hivi ngoja, hivi umetoka tangia jana, sijui juzi. Umesema unaenda kurudi na ndoo. Sasa mwisho wa siku unakuja mkoa wa Tanga, mwenzako anarudi na zawadi. Alafu unarudi na kaptura. Baba unataka kulambwa makofi wewe. Na mimi nataka nishangae jamani. Mimi Vanny Boy. Mdogo.
Amekutoa da Viva ni Rayvanny.
Yaani mimi mdogo wake, mimi mdogo wake Vanny Boy.
Hakuja ukosea ubingwa. Tupe kwanza songe la Viva.
Chui.
Tupe
Bana, kuna mwimbo fulani hivi kaimbia Yanga hapa.
Ndo naomba hiyo nyimbo.
Alala. Alafu ule wimbo sasa bahati mbaya ni akwambia yani kama nimeusahau sahau hapa.
Bahati mbaya hiyo.
Anakwambia kama anasema sasa hawa hapa kama wimbo naukumbuka kumbuka lakini umenitoka. Lakini mimi ndio mdogo wake Vanny Boy. Alonisafirisha mikoa kama mitatu. Yani mkoa nimetoka Majoe, nimekuja nimeivuka Dar es Salaam, nimekuja nimeivuka mkoa wa Pwani, nimeingia mkoa wa Tanga. Waja leo warudi leo leo. Sasa
Ndugu yangu anauliza wewe na Rayvanny nani mkubwa?
unajua siku zote mwenye pesa siku zote lazima aonekane mkubwa. Wewe hata kama una videvu mwamwa, wewe usikiage ule msemo kwambia. Nakwambia ukubwa sio ndevu, heshima nini? Heshima pesa, sio ndevu.
Pesa.
Wewe utajaza midevu.
Na heshima ya Yanga ni makombe na nini?
Na ndio maana sasa hivi nakwambia umo mtaani umo. Watu wanatupigia saluti. Yaani ukimwona bado mtu anaibeza Yanga, mwangalia muda anaongea. Unaweza kukuta jioni kanywa wanzuki komoni na mkangafu anakuja na ropoka huko. Lakini habari ya mjini ya sasa hivi, bwana, sasa hivi tukiongozana kwenye klabu ya Yanga. Kesho twende kesho kwenye klabu ya kabati unakuta limevunja limepinda hivi.
Hapa. Limepinda makombe.
Kombe au kabati limepinda namna hii. Haya waulizeni Simbilisi amebeba nini msimu huu?
Au kina nani?
Simbilisi mtoto wa Mudi.
Ukiwaona
Sasa hivi wale kilichobaki ni kubeba makopo tu. Lakini kombe ni yani ukimwona yani kwamba yani nawaambia mashabiki wa mkoa wa Tanga, nawaambia mashabiki wa mkoa wa Tanga.
Simbilisi unafanyaje? Ukiwaona, hebu waambie wakazi wa Tanga, wakiwaona Tanga wapi tulipopapita, ukiwaona da
Yani kwa wale mashabiki wa Yanga, wakimwona mtoto wa Mudi Simbiliso wenye viguo vyekundu, akimwona piga kipepsi. Ukiona na kupeleka hapo ambaye mimi ndio bingwa wa nchi. Yani hata mkienda polisi pale, polisi wanakwenda kwenye sheria.
wakimuona huyu kenge.
Wanakwenda kwenye sheria. Wao wanakwenda kwenye sheria. Kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo inasema mzurulaji yoyote ndani ya nchi hana kazi yoyote, piga hata makofi. Kwa hiyo ukimlamba Simbilisi makofi, yani wewe unapongezwa hata na polisi, unaonekana wewe uko vizuri, kwa hiyo ndio wewe bingwa wa nchi. Na sasa tushaandika barua huko CAF. Msimu ujao tunataka tukashiriki klabu bingwa peke yetu, shirikisho peke yetu, kwa sababu hata sheria hapa inasemaje? Inasema kabisa asiyefanya kazi na asile. Haya, mimi nimefanya kazi leo, mimi narudi nyumbani, watoto wangu wananipokea nikiwa na zawadi. Haya, si huyo Huyo Azamu na Simbilisi wake yule. Sio anazunguka na kaptula tu. Alafu sasa cha ajabu sasa. Huyo Simbilisi mwenyewe kombe limemshinda, kaja kumuunga mkono ndugu yake. Sasa hapa leo nimepiga paka mpaka alomfuga siku ya leo.
Kumbe walikuwepo wengi huko. Paka ulimuona kakaa wapi? Mbona kama alizinginia sana?
Simbilisi wa kuona magogo yao yalikuwa mekundu mekundu, alikuwa juu kula anatia huruma kama punda alojeruhiwa. Lakini mimi nikamwambia kombe la Golden Denifu huwezi kubeba. Yaani mimi nitoke na nini safirishwe na Vivan Boy aka nani yule chui.
Ni Chui.
Alafu niondoke mimi bila kombe. Yaani nilimwambia Simbilisi.
Kwanza unamwambia nini Chui bwana ndugu yangu?
Kwanza Simbilisi wale Azamu wale.
Simbilisi tena.
Unakumbuka asubuhi alikuwa anapiga sana kelele. Unakumbuka?
Chukua zawadi hiyo.
Wewe ulikuwa unakumbuka?
Chukua zawadi.
Haya bana, anapewa zawadi.
Wamekupa mdomo.
Ah, unapewa zawadi kaka.
Mpira fair play.
Huu ni mpira fair play.
Fair play.
Wewe unataka nibebe?
Wamekubali, wamekubali.
Ndio, chukua zawadi. Wamekubali.
Kwa kwa unabeba kama amekubali.
Fair play. Fair play.
Kwa zile kelele,
Amekupa.
Fair play.
kumbe zile kelele ngoja.
Wachezaji wanabadilishana jezi.
Kwa hiyo ngoja, kwa zile kelele.
Kaka umepewa jezi.
Wachezaji wanabadilishana jezi.
Sema ngoja. Kwa zile kelele za asubuhi kumbe ilikuwa kama mashine kusema.
Wanasema nguvu ya pesa inaongea.
Nguvu ya pesa, nani na pesa?
Nguvu ya pesa inaongea.
Nani na pesa?
Tajiri karudi.
Nani na pesa?
Tajiri karudi kwenye gari.
Nani na pesa?
Katoa jezi karudi.
Na ngoja, nani na pesa?
Tajiri katoa jezi karudi kwenye gari.
Wewe umesema kwamba uko wapi huu?
Apendeze uzi uliokuwa bora.
Oh, bora.
Huu. Eh bana, anachokizungumzia huyu wamesema amemchukua Faisali. Faisali unamjua ajibu? Ajibu yule kuishi mbali ile season part 1, sasa season part 2 huyu hapa Faisali. Ni mimi nimekwambia akiperform kule niite ubobe. Na siku mbili hizi hizi.
Tukuita nani?
Ukimwa.